Again nikukaribishe hapa Everlasting Love Rescue Center. Na today ningetaka Madam Josephine, the director of Everlasting Love. Nataka about this book that we are launching on 31st. Kwanza tuna launch date?
Tutai launch date 30, 31st of August.
Of August.
Yeah, it will be on Sunday, saa 8.
So tuko na one month some days. Tucheze na hiyo siku. Okay. Tuliona kwanza you are launching a book by the name
The Silent Wounds.
Silent Wounds.
Yeah.
Why Silent Wounds?
There are so many people wenye wanapitia magumu na mauchungu kwa roho yao, lakini wamenyamazia tu. Like unajipata umepitia machungu, kuna there is a burden that you have within you, but there's no way you can express it. So that was the same thing. Kuna ile uchungu nilikuwa napitia. Ushaifeel ka kitu kanakuumiza hapa, ka uchungu?
Eh, kabisa.
Mtu amekukosea alafu kuna ka
Kama sisi wanaume tunasikianga kale ka nini? Kale kanaumanga mtu hapa.
Ehe.
Ni ka wenye wameachwa.
Exactly, unaona? So kuna ile pain yenye unakuanga naye na unashindwa utaambia nani, utaanzia wapi. Kuna vitu zingine ni painful hata huwezi ongea. Unasikia tu upige nduru ulie, but the only way yenye nilimanage kuji express pain yangu kuliko niend up kujiua ama kujifanyia kujiharm, the only way I would express my feeling ilikuwa through writing a book, expressing my pain in a book. So that is why I call it Silent Wounds.
So wewe wakati umepata shida ama wakati unapitia magumu, the best way to express yourself to the society ni taking a pen Andika.
And writing. Yes.
Do you go there unasema hii kitu imenitusi, unaitusi hata hapo kwa kitabu ama?
Yeah, that's what I've been doing. Naenda tu naandika, naandika. But now tangu nijue tena TikTok, so siku hizi ndaanza kuongea kwa TikTok.
So tukikukosea leo hii, tutapata pale TikTok umetutusi vizuri sana.
No, naekanga kwa draft.
Oh, draft.
Alafu sasa wakati naongea, naongea, naongea draft, kuongea draft. Then sasa nikisha cool, maybe naona, ah, let me just do away with them. Then I delete them.
Tukienda kwa ile Silent Wounds, tutapata yale magumu ambayo ulipitia in those days.
It was a very painful journey of mine, and it was not easy for me because ni nakumbuka wakati my dad alipoteza job, and pia you know now there are two families. So my dad alipoteza job na hiyo two families, so there is a way life ilikuja ikakuwa ngumu. Madhe akakuwa hana uwezo wa kushughulika kwa sababu sasa we were six at home. Life ilikuwa hard, hakuna pesa, hakuna job, na ikakuwa sasa school fees ni kufukuzwa every now and then, mpaka ikafika point sasa nimekuwa sasa hata imekuwa like ni too much and I dropped out of school form 3. So form 3 yote nime struggle, sijasoma. Yeah, until nimekuwa sasa ile ni kurandaranda tu kwa street, from one street to the other, one street. Marafiki nikipatana
What do you mean by street? Kurandaranda street.
Nikipatana na beshte wa Githurai, tutashinda tu kwa mtaa huku hivi Githu. Tukiwa tu in between hivyo upatana na msee maybe
As a girl ukiwa form 3 utaenda kwa street?
Eh. Alafu unapata saa mkipatana na maybe na dem maybe kama kwao ni Ngara, mtaenda mzurure huko hivyo. Mwende wapi? Yani hii ilikuwanga tu kazi ni kuzurura, unaona? Yeah, so unazurura tu, unazurura.
Na ikifika majioni utalala mahali?
Nitaenda home. Home nikipata kuna njaa pia ama hakuna amani, nitoke tena niende.
Uende ulale na mabeshti.
Eh, kwa mabeshte. Eh, hivyo ndio ilikuwanga. Like mostly ilikuwanga tu ni kukunywa, okay, let's say drugs and kuzurura tu.
By any chance wakati ulikuwa unazurura, maybe umeacha shule kidogo, did you engage yourself, maybe unapata kuna msichana kwambia hapa kuna kabiz, niingilie tuchape yako kabiz, unakuta nikakuuza dawa ama kitu kama hiyo?
Yes, weed.
Kwa hivyo wewe weed umeisambaza kusambaza.
Marafiki wenye nilikuwa na wao. Mimi nilikuwa naogopanga sana. The only thing I'll do ni kuwasaidia kutei. Eh, yani tusikue tu sober. Bora tu tuko hai, tumetei, ni hivyo.
Hiyo ilikuwa inakusaidia maybe
Alafu kuwasindikiza tu. Mi bora kuna food, Food sema sana sana ilikuwa pia inanipeleka nako tu karaha na food hivyo. Yeah. But wangeenda place mbaya, sometimes nilikuwa naogopa nisikuja nikajipata maybe nimeenda up nimefungwa tena, alafu sina mimi mtu wa kunitoa na wao wako na wazazi wa kuwatoa.
What is that triggering issue wenye unaweza sema, "Ah, hii ndio ilifanya ili ni motivate niandike Silent Wood yenyewe above all zenye nimeandika kwa hiyo kitabu yangu ya Silent Woods, hii ndio yenye ilichochea kabisa"?
So Enye ilichochea is when wakati nilikuja kuna boy alinipata tu kwa street, akaniambia amenipenda, alafu shit happened, nikajipata niko na mimba. So like akaniambia, "Whatever umepitia haijajiandika kwa your nini, so usishinde ukiona ati ni big deal ama nini." Nikasema, "Hey, sijaipata mtu ameniambia hivyo." Then alikuwa amezoea kunibuyia tu vitu kama tu socks, pads. So kwanza hizo ziliniingiza box, nikajipata nimepata ball. When we started our journey ya marriage, after nimemaliza, nilipata ball 2016 nikiwa shule. Nilimaliza form 4 2016. So 27 2027
2017.
2017, sorry, 2017 ndio nilijifungua on May. Yeah, na sasa hiyo journey
So kwa hivyo ulimanage kumaliza?
Yeah, nilifanya exam nikiwa na ball. But sasa hiyo journey ya marriage ndio ilinitrigger mpaka nikaandika kitabu, because I didn't know my ex person alikuwa na, inaitwaje, alikuwa na another person. Like alianza relationship after alinipeleka ushago kwao. Eh, alianza relationship.
So he had another woman.
Yeah, alianza relationship kwa kazi yake. So hiyo relationship wakashikana nayo mwanamke. After nimerudi huku hivi nimejua, like let me say I forced myself into that relationship because nilikuwa na mimba and I didn't have anything else to do. Na yeah, I didn't have anything else to do. Na tena nikikumbuka home, I come from a humble background, hakuna pesa, hakuna anything. Father alisema hiyo mimba penye nimetoa niirudishe huko. So unaona una have kukaa hapo. So that guy akajiengage kwa another relationship. The woman at first hakuwa na pesa juu pia alikuwa mjamzito, but after amejifungua alirudi akaanza kupata do. I don't know. But sasa the problem, main problem ilikuwa the woman was harassing me also. Yeah, alikuwa like, "Usipofanya kenye tunasema, uta nini, inaitwaje, usipofanya kenye nasema, you'll remain alone." So utapata hadi wame have kuniambia niwapate kwa hoteli, they are swimming together, kissing each other. Kuna time unapata mpaka wameniambia tulale kwa kitanda moja, three of us. Like it was so bitter things, eh? Sometimes watakuita upate they are making love, you have to wait and you are listening that noise, and there's nothing you can do because you love that man na you want him back, unaona?
Will you go to join them?
No, but if the woman, okay, nimekwambia kama yenye nili like kulala pamoja in one bed, I had to because the woman said I have to. Like let me say, unajua nilikuwa mdogo, ndio nimemaliza tu high school, na wao ni wakubwa, they are old. The woman was even older than the man. So it was painful things, painful journey, disgusting, let me say so. Unafanywa kama slave, unakuwa miserable, eh? So nakumbuka hata kuna mtoi tulikuwa na yeye children's home, na wakati alikuwa mgonjwa I borrowed them money and they refused to help me the money. Na hiyo dawa venye sikubuy, the baby ended up dying. Unaona? So it was a very painful thing to me.
So huyo mtoto after umekosa dawa alifariki.
Yani
Was it a girl or a boy?
Alikuwa A girl, alikuwa amekuja akiwa 2 days, but pia alikuwa amevuta baridi mingi.
2 days.
Kwa aliokotwa kwa garbage. Yeah, but pia alikuwa amevuta baridi mob. I even used to breastfeed that child. Like I stopped breastfeeding my daughter, nikam breastfeed yeye for the sake of saving a life, you know.
She was this almost the same age as your daughter.
No, she came when she was 2 days old.
2 days. Na your
My daughter was 3 years na alikuwa ananyonya.
Umenyonyesha mtoto 3 years.
Eh. Sikuanga na pesa ya kununua food. The only thing I will give the baby ni maziwa. Unaona?
Na wewe utapata chakula wapi?
Si unavumilia tu. So unavumilia. Nilikuwa nimekonda, by the way. Nilikuwa nime
So you went to an extra mile ya breastfeeding A baby mwenye amepatwa kwa garbage. Ndivyo at least apate chakula.
Yeah. So the painful thing that I underwent ndio ilinifanya nika end up kuandika kitabu juu ya machungu mingi sana yenye huyu mwanaume na huyu mwanamke walinifanyia. And I ended up forgiving her, nilimsamehea na cause aliniambia nimsamehee and she ended up becoming my friend. Na nikajiambia maybe a man is the one who was supposed to protect me, not the woman. And because the man never protected me, he gave the woman the chance kuniumiza. So I ended up forgiving the woman and we became friends. Na hata kuna biashara hapa na pale tukaanza kuzifanya. But again when I am now dating, ni kama alianza tena kuingilia my relationship, and that is when now I nilikata stori zangu na zake for good.
When you started Dating another person?
Yeah, my current now, my husband right now.
Your husband, Okay. In that situation, turudi pale wakati mlikuwa na ako na huyo bwana na we uko hapo, did it reach to a point that he's having you both?
No, not really. They were making love together. Yeah, me, I was just facing the other side.
Wa kujiangalilia.
I was facing the other side. Alafu usisahau, I was there, but usisahau pia ilikuwanga time ya COVID.
But you are there.
Maybe wameniita, maybe time ime, so you know when your husband calls you, you have to go. Yeah, ameniita, nimeenda, then maybe imefika ile time makarao sasa time imefika, hujatoka, makarao ndio hao wameanza kukimbizana, what will you do? The next minute inabidi ukae hapo hivyo. Yeah.
Mtoto utaacha wapi wakati huo?
I was still having a children's home. And the matron was there. Yeah.
So you acted like a slave in that relationship.
I acted like a slave for the sake of saving my marriage because there's no point I ever thought I would one day ever come to get married again. Yeah.
Na
Like it was never my wish to have babies of different daddies. And it was not my wish to break my marriage. Like for me, I'm a family woman and I believe once you're married, you stick to your marriage and you move on. Yani it was my wish nikae kama mashosho zangu. Like it's that one person, mumezeeka pamoja, mmegrow pamoja, mmefanya investments pamoja. That was me.
For good, for worse.
For good, for worse. And I was there for good, for worse. Yeah.
So Silent Wood, nikienda nichukue kitabu ya Silent Woods, I'll get all the details about your journey.
The painful journey. And for me, by the way, when I wrote it, it was for me to encourage young girls, don't rush into relationships. Don't rush into early marriages. And again, poverty is the source of everything. The moment you are in poverty, itakulead kufanya mambo mob. Poverty itakufanya uende utafute food nje, itakufanya upige umalaya, itakufanya you get married early. Like poverty can make you to do so many things. So my advice in that book was to tell young girls, work hard. If you have that chance of studying, study. Utilize your parents' money by studying. And after that, you'll end up getting good job, which will make you not to waste yourself. Ama maybe usijipate pia umeingia kwa street, unaona? Then again, parents, msikuwe mnagombana mbele ya watoto. Na msifanye ugomvi yenyu itese mtoto, unaona? Like you as a dad, when you fight with a mom, then you end up even separating. Mwenye anaumia ni nani? It's a baby, unaona? Yeah, and this child may end up even not getting education, like the way we didn't get good education because of the fight that my both parents had. So like ilitu affect, you get? Yeah, so for the marriages, don't let your arguments affect the children. For young children, especially young girls, don't rush into early relationships and don't rush into early marriages. Work for yourself first, be stable, make sure you're financially stable, then the rest will come afterwards. Yeah.
Going back to the Silent Woods, in this journey of having a rescue center, what is that one incident yenye ulienda tu ukaangalia mtoto maybe ameachiliwa mahali, ukasikia kulia na ukaona this that child deserve good care?
There's a woman She had HIV and she had twins. Na watu walikuwa na struggle sana. Walikuwa na struggle. And her friend alikuwa anajiuzanga tao na alikuwa na watoto. So like alikuwa amewa neglect. Then angewacha tu kwa nyumba amewafungia na kufuli. So angepupu kwa karai, wasusu kwa karai. And at one point I was like, what if moto ianze kuwaka? What will happen to the children? What if nyumba ikuwe tu inabomoka? What will happen to the children? Then that hunger. Huyo mama maybe amelala huko hivi amejisahau. Akose kukuja for like 2, 3 days. What will happen to the children? And that is what she was doing. Because the kid pia walikuwa wanapatiliwa food kwa dirisha na neighbors, unaona? So that pain ilinifanya nikatamani sana kuwa naongelesha young women and pia watoto, unaona? It was like I really wanted to make sure at least watoi wamekuwa safe. Na wanawake wasijiekee tu stress peke yao. Because the moment wako na stress, wata end up ku nini inaitwaje? Kuachilia watoto wao, unaona? Then these kids will end up going to the street. Unaona? Kama mimi wakati nili struggle, nili end up kwa street, you get? The same way hao watoto wataanza kwenda kwa Street, eh.
Kwa street.
So the mother watoi walienda kwa street, na hao wengine unaona watoto wameenda, wasichana wameenda kukua hapo. And these girls were like, even sometimes the people who were coming to sleep with their mom, sometimes they were taking advantage of the little girls. Yeah.
Tukimalizia, I know you have been having a long journey. Now you are going to celebrate your 8th anniversary.
Yeah.
So kuna mambo mingi inakuwa inaongewa throughout your journey as a young lady who have a rescue center. Ukikutana na wale watu wengine, walikuwa wanasema aje kukuhusu?
Watu wenye
Maybe people who have rescue center wanaona maybe haujafika ile kiwango.
Okay, My main problem with people, sometimes people may think umefungua rescue center. Na mimi sikufungua. In our previous story venye tuliongea, nilijipata. Unaona? The first house that I rented, ndio niliendea watoto kwa street. Mabeshte wangu, nikawaleta, tukaanza kukua pamoja.
Wewe hukuanza rescue center, ilikuwa mabeshte wako.
It was my house that I hosted the street kids. Unaona? As long as tunakaa tu kwa yeye as a family.
Wao, kama familia.
As long as they are eating, they are taking shower, and they are good. They are satisfied. That was my happiness. Na tena I needed that company. Unaona? Juu it's me and my daughter na house girl. It was so boring na niko na stress na depression. Nimeachwa 'cause niliachwa, unaona? So I needed that company and that is why I had to go kwa street nikaendea watoto, unaona? So nilijipata juu gava ilikuja ikanipata na ikaniambia, "You have to come out of here, you go to somewhere else, mkae na you have to start registration." And I was like, "Acha niache, acha niache." But watu walikataa kurudi kwa street, unaona? So nilijipata like wamekaa tu kwa nyumba yangu, na hivyo ndio nikajipata nyumba yangu up to date iko hivyo tu. You get, eh?
Yeah.
Yeah, so my main problem is sometimes people may think you have a rescue center because you need money. You have a rescue center because you want it to be a source of money, of you money for you, unaona? Ama unatumia watoto maybe kwa pesa. You get, eh? That is my main problem with what mentality ya watu. Na huyu alifungua children's home ndio kwetu anapata pesa kwa children's home. Like the lady I'm telling you mwenye the husband snatcher, alikuwa zile za like, wewe unakoningi watu na children's home. And I was like, nishawahi kuomba pesa wewe mwenyewe ukiwa wa kwanza? Have you even ever donated even a single? But they, wao watu wenye wanaongeanga mbaya mbaya ndio wenye hata hawajaileta hata unga, hata sukari, hata even a 50 shillings, eh? Hawajawahi. I don't know what pains them. The same way also with people wanaona kama you are too young to have a rescue center, and you're too young to have a rescue center. So because you're too young, maybe you opened it with the purpose of maybe earning money. Unaona? Me, I opened it because I struggled, I suffered. Mtoi wangu alisuffer. Kama singe manage kuokolewa na well wisher, sijui si hata mtoto wangu angekuwa wapi, unaona? But when I got that child, na mtoto pia, the baby daddy alisema it was a sperm donation. Ati si aliniambia tukue kwa relationship. Si ati si aliniambia niweke mimba, unaona? So ati it was a sperm donation.
Nani anakuambia hivyo?
My baby daddy alisema it was a sperm donation, na akasema, okay, Venye nilimwambia mimi sikutaka ikuwe sperm donation, akasema, "Then take it as the best gift I ever gave you." Unaona? Like utaishi kunikumbuka na hiyo, ukimwona unanikumbuka. I've given you for free. You get?
But I saw you have a very beautiful daughter.
She's beautiful. Like, she's beautiful, yes, but I didn't want a sperm donation, unaona? And I didn't want his gift. You get? Na mimi saa hizo sikuwa najua hata ma P2 ni nini, unaona? I didn't used to know. I was in school. So then, you know,
Ulikuwa form 3. Form 3 enough kujua hiyo?
I swear sikuanga najua. Mimi sikujua. Ningejua, hata singekuwa na ball. Unaona? Si ndio? Ningejua ningeenda nibuy hiyo time, you get? Yeah, then
But afadhali venye hukuwa unajua. You have a very beautiful daughter.
Unaona? So, I don't know. Tena hata nilikuwa tu ka student, niko shule. Hata kama hata pesa ya socks, pesa ya pad ilikuwa inanishinda. Ya nini ndio ningeweza ya kina P2?
Ungejiongea kwa chemist.
Unaona?
But what would you say? Yule mtu mwenye anaonanga like ako na ile perception ya ati hizi rescue center maybe ni do zinasaka zijifaidi wenyewe and all that. Unaweza taka kuzungumzia mtu kama huyo nini? Maybe hajai fika mahali.
If you feel ni pesa, you can as well start yours. Uone kama utapata hiyo pesa. Because this is a very big journey, eh? Hawa watoto wanakula every day, wanakunywa every day. Not every home has got donors, for your information. Na maybe wale wako na madonors ni wale utapata kama hizi za makanisa, kina Catholic, whatever. Ama wale wamama wazee wenye walianza miaka ya kitambo, akina Tene. Na hata pia wamelea watoto kutoka watoto wakuwe wachanga, since they were young up to where they have grown. Kwa nadhani hizo si resources? Kama sisi wenyewe watoto sita, wazazi wetu walikuwa wanashindwa kutulea, na wengine wengi wote. Unaona? Hapa kuna rent inahitajika, kuna food, every day they have to eat and drink. Kuna zile medical bills, mtu yeye amegonjeka tu from nowhere, lazima kuna zile bills zenye unaenda umlipie. Kuna school, kuna shule, ma uniform, maybe socks imeisha, kiwi imeisha, uniform imeraruka, unaona? There are those which, like,
na hawajui mama mwingine.
Hawajui, ni wewe wamekuangalia. So usipopata maybe tuseme funds from any well wisher, how will you survive with those children?
You're a mother of now?
I'm a mother of 24.
24.
Yeah. Unaona? So, like, hawa watoto wamekuangalia hivyo. You are their mom, their dad, wako kwa mikononi mwako, unaona? You have to give them the best life ever. You get, eh? So those who think that it's money, they can as well start theirs na waone. Ama hata tu waanze na kusaidia wajirani. Unaona? 'Cause hii Githurai community imejaa watoto wenye mashida ni mingi huku. But hata street, waende tu wachukue machokora wawili watatu. Hata mimi, yesterday you had an interview with Brian, my son, the firstborn, eh?
Yeah.
He can testify. He came from, alikwambia alienda, alikuwa anaokota takataka
chuma, Kwanza aliniambia ati ulimchukua, alikuwa ameuza 50.
ma scrap Kibra, si ndio?
Kwanza alibonya hizi alafu sasa katakata.
katakata. Alienda akakula
Akasikia unamwambia tunaenda na wewe saa hii sasa.
Unaona sasa? So yeye alienda kuokota scraps, apatenge tu at least ya Ya kukula.
Ya kukula.
But instead I took him na nikampeleka shule. Saa hii he's in university. You get?
Yeah.
Mtu tu mmoja aende achukue tu mtoto kwa street, chokora tu. Amfanye tu achange hiyo mentality, ati ameacha kuwa chokora. Amrehabilitate, eh? Alafu ampeleke shule. Kama Brian nilimchukua kwa grade 6, eh?
Yeah.
Aanze from grade primary mpaka sahii penye Brian ako hivyo university. It is not an easy journey. It is not. Kwanza kumekuwa na ups and down, ups and down. So those people who claim rescue centers, eh? Rescue centers ni za pesa, eh? Start with taking one kid kwa street, eh? Enda kwa street uchukue mtoto mmoja, mfanye wako, ukae naye kwa nyumba, and you'll come to testify online, social media, the platform is open. Yeah.
Unadealingi aje na yule mtoto umepata ako na special care? Maybe huyo mtoto, unachukua mtoto kama autistic, vitu kama hizo.
We have
Unadealingi na situation kama hiyo aje?
We have like one child, Francis. Yeye ni special, eh. Ukimwacha hapo utafanya amepata ukarabati mingi sana. Huyu mtoto unafaa umwangalie asitoke nje ya gate, 'cause hyper, ako na hiyo hyper, eh. Mind yake ina run more than Beyond his age, eh?
Mbio.
Yeah. So you have to handle them with care. There's daily medication of those kids.
Yeah, sure, sure, I know.
So you need to have that passion ya kupenda watoto. Kuna watoto wadogo pia hata wanatolewa ma napkin.
I have a situation. The reason why I'm asking this question, ninajua hizo dawa huwa zinagharimu pesa sana. And you have to have ile ya daktari ndivyo chemist iweze kukuuzia hiyo dawa. Haikuuziangi bila hiyo prescription ya daktari.
So unajua kuna ile clinic, eh? You take this child to a government hospital, kuna hiyo continuation clinic. Na hata maybe dawa ikiisha, unabeba receipt zake za clinic. Then me, for us, you go to the same same clinic where you've been going. Kama ni Kise umekuwa ukienda, enda Kise, madawa ikiisha, rudi bado Kise. Unaona?
And because they cost a lot of money, how do you survive with that? Considering that you have 24 kids.
You seek for help from well-wishers to support you. Let me say, I am a vessel that at least Yahweh has used me to start a foundation, eh? To start this organization, at least to be here for you as a well-wisher to come and meet these children ndio uweze kuwasaidia. Ni the same way utapata kuna kanisa ya PCEA hapa Nairobi, hapa Githurai. You can go anytime you want to pray there. Si lazima kuna mwenye anaosha kila siku?
Ni kweli.
Si kuna pastor anahubiri kila siku? The same ukienda tao utapata PCEA ama Catholic ama whatever, unaona? Ukienda another county utapata, unaona? It's the same thing as here, eh? It's just that Yahweh has used us as vessels to work for children in the society. So we are just vessels wenye tumesaidiwa na Yahweh akatusaidia tukaweka foundation, eh? This building hapa, this organization hapa. Ndio wewe uweze kukuja, you donate or help, you support, eh? Ndio hiyo mtoto aweze kupata food ya kukula na kukunywa. Yeah.
Lastly, ningetaka uambie yule msee ana feeling maybe it's all about money. Na maybe these people, ako na kitu ingine anaweza offer, maybe kitu kama mentoring, kitu kama that love ya kuongelesha watoto.
For now, what we need mostly, counseling. We are in need of counselors. We need counselors to counsel the children. Hapa pia tunafanyanga mambo na kusaidia empowerment of family, eh? We help family members to reunite with their children, eh? Sometimes utapata wazazi wamegombana, mtoto ame end up hapa, ama hata mtoto anaumia kwa society. We need counselors who will help us to talk to the parents here in the community around the children wenye wako kwa community. Unajua hapa hivi, besides kukuwa na watoto wenye wamekuwa rescued, tuko na macases za nje. Mama na mtoto wanapigana. Like utapata mama amefight for, like, ameamua kukuwa na bwana yake rather than kusimama na mtoto wake. Unaona? Like, let's say like my daughter Shani, eh? Mimi niko na mpenzi wangu, eh? Because maybe Shani hajazaliwa na mtu, like I'm more of into my husband than my daughter. So my daughter ends up to suffer. Unaelewa?
Yeah, I understand.
Yeah. And again, others pia tuko na marriages zina break and they come here, they need counseling. Yeah, so we need counselors so much who can come and support us, and social workers. Yes.
Do you have anything that you'd wish to tell our viewers yenye maybe mnahitaji sana?
In case you need to support us, the door is open. We are in need of food. We are in need of clothes. We are in need of stationaries, academics. Like, we need finance for the academics. Hapa pia tunalipa bills kama kina token, matrons wanalipwa. Unaona, kuna bills mingi ambazo zinalipwa hapa hivi. Yeah. So tunatumia firewood, tunatumia charcoal, tunatumia gas. Yeah. So we are in need of those things. If you support us, Yahweh will help you na atakuzidi kukubariki. Yeah, in case if you want to find me, my number is there down, 0724 308 444 ama 0796 733 905. Na usisahau on 30th, 31st of August, 30th of August, sorry.
30th of
On 30th of August itakuwa on Sunday saa 8, Tupatane hapo hivyo Pan Africa Christian University. We are launching my book, The Silent Wounds, and we are also celebrating the 8th year anniversary of Everlasting Love Children Rescue Center. Hapa ni rescue center, not a children's home. It's a rescue center. Watoi hawafai kukaa hapa hivi sana. Watoi wanakuja hapa, they stay maximum 6 months because we do family tracing, tunafanya family assessment, tunafanya reunification, foster care through children department. Those are the things that we do. Yeah.
So tunaweza malizia na unaweza waambia watu hii rescue center iko mahali wapi? Hapa.
Everlasting Love Children Rescue Center ama Everlasting Love Community Based Organization iko Githurai 44 near Joyland School or behind Tazama Dental, njia ya Wazambia. Yeah.
Asanti sana, hiyo ilikuwa muda wetu in our channels Ngoshi Muniaru. So na kitu umeniambia hata hujaniambia.
Gani?